Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Bwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo, fainali ya kihistoria, Mnyama Simba akiwa ugenini kutafuta tiketi ya kunyanyua kwapa kwa mara ya kwanza barani Afrika. Lakini pia siku hii ya leo Young Africans wameondoka na msafara wao takriban magari yapatao 50 kuelekea Tanga katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania. Mbele yangu nipo na Master Kodi, shabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini amenyooka. Master Kodi, habari yako?
Safi kabisa dada, habari?
Safi, mzima wewe?
Kwema kabisa.
Safi.
Of course niko vizuri.
Mbona haupo Tanga wewe?
Tanga bwana, hatuwezi kuacha fainali kubwa hapa ya kimataifa tukaenda Tanga. Kwa hiyo tupo tunasubiri mechi kubwa, mechi yenye hadhi ya kimataifa, mechi international. Hizi mechi za Tanga ni mechi za kitoto sana. Of course, yeah.
Mechi za Tanga?
Mechi za Tanga hizi ni mechi za kitoto ambazo hazina hadhi ya kutazama wapenda soka. Tunasubiri mechi ambayo ina hadhi, mechi ya nyota 5, mechi ya Simba na RS Berkane.
Msafara lakini umeuona?
Of course msafara nimeuona, magari kama mawili matatu hivi ameenda Tanga, kwa hiyo kila la heri timu yangu naitakia ikashinde Tanga dhidi ya JKT.
Msafara umenona.
Msafara wa kawaida hujanona, ni msafara kama msafara mingine. Magari si matatu manne ndio yameelekea huko. Zile tunazoambiwa si magari 50 si 20 na ngapi, zile ni story tu kwa ajili ya kuficha mambo ambayo yanaendelea, story kubwa ya mjini ya Simba kucheza fainali na hizi story ambazo zimetawala kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba akabeba kombe. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuficha hizi skendo ili mradi watu wasizungumzie hizi story. Yeah.
Namna ambavyo Young Africans inavyofanya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, kwa mujibu wao wanasema ni mechi kubwa kuliko ni mechi yoyote weekend hii.
Ni mechi kubwa kwa level ya timu yetu. Yaani kwa level ya timu yetu ya Yanga kucheza na JKT ni mechi kubwa, lakini sio mechi kubwa ambayo inafahamika nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mechi kubwa kwa level ya ligi yetu kwamba ni ikitoka ligi kuu inakuja CRDB, ni mechi kubwa kwa level hiyo. Lakini tukizungumza international sio mechi kubwa na wala haitambuliki nje ya mipaka ya Tanzania. Wanatambua wachache sana yani. Yaani hii inaishia tu hapa hapa tu ndani. Of course mechi kubwa inaeleweka.
Ndio. Mnyama Simba leo hii anatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Berkane kuelekea kuchukua ubingwa barani Afrika. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani, namna ambavyo unavyowatazama Simba na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea siku mbili hizi kuelekea katika fainali ya pili?
Mechi ya leo kwa upande wa Simba ni mechi ngumu sana na of course Simba atakuwa na mechi ngumu kutokana na Simba ambapo anapochezea wako ugenini, na ukiangalia historia ya ugenini ni ngumu sana kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kwa Simba naona kabisa wanaenda kustruggle, wanaenda kuforce na wanaenda kutafuta at least sare wapate, kwa sababu sio mechi rahisi kiukweli, lakini kwa namna ambavyo naona mwendelezo na mbinu za kocha wataenda kufanya vizuri. Hata kama asiposhinda wanaweza kaforce sare au wakapata magoli yoyote ya kufanana, aidha 2-2, 1-1 hivyo. Kwa hiyo naona kabisa Simba leo wanaenda kutupa karata yao kwa mazingira ya kutafuta sare au washinde.
Ndio. Maneno yamekuwa ni mengi, lakini
Maneno ni mengi na mtu ambaye hajui mpira anayezungumza hivyo. Ukiangalia level ya Berkane na Simba, ukicompare wachezaji, ukiangalia players quality ya huku na huku wanafanana kiujumla. Lakini ukiangalia kiukubwa kabisa Simba ndio timu kubwa kuliko RS Berkane. Kwa hiyo karata zangu mimi binafsi kwenye finali zote kwa ujumla ya nyumbani na ugenini, nampa Simba, anaweza kaibuka na ushindi na hatimaye akawa yeye ndio bingwa msimu huu.
kwa nini unatupa karata yako kwa Simba?
Kwa sababu ya ubora wa wachezaji wao. Simba wachezaji wazuri ukilinganisha na wachezaji wa RS Berkane, ukiangalia ukubwa wa klabu ya Simba tukikompare na ukubwa wa Berkane, Berkane ndio mashindano yao ya kwanza wanaingia finali na ndio mara yao ya kwanza wameingia mara 5, lakini amechukua mara 3 of course, lakini kule kwao ni mara yao ya kwanza kuchukua ubingwa, hawajawahi kuchukua ubingwa kabisa.
Ingia mara 5. Wamechukua mara 3.
Kwa hiyo kwenye ligi hii hapa ya Confederation nadhani Simba nao wanataka kujiuliza kwa nini sisi tunaishia robo. Kwa hiyo anataka watu kuapprove kwamba sisi pia tunaweza, ngoja tufanye jambo kubwa, tutengeneze historia, watu wote waweze kutufahamu Tanzania na nje ya mipaka.
Unamwona Mwalimu Fadlu Davids wa Simba akiingia kwa kufunguka zaidi na kupishana na Berkane ndani ya dakika zote 90.
Hapana, mechi ya leo naona kabisa mwalimu hawezi kufunguka, anacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu hii mechi ni mechi ya Wanaita ni mechi ya mbinu. Mwalimu anaenda kwa mbinu. Nadhani kipindi cha kwanza ataziwia sana, japo wale atakuwa wanataka kuwavuta nao watazuia. Wanacheza kwa kutegeana, yaani ukifunguka mtu anakuadhibu. Kwa hiyo hii mechi ni mechi ya tahadhari, kila mtu anacheza kimbinu zaidi, sio ufundi kwamba unachukua anakwenda anakwenda, no. Ni mechi ya kimbinu. Naona kabisa mwalimu wa Simba anaenda kuswitch mbinu zake, at least walao apate sare au ashinde kwa goli moja au mbili.
Kwa taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram, inasemekana mashabiki wa Berkane wamejiandaa kuwasha yale mafataki yao nje ya uwanja pamoja na moshi mkali ili mradi kuwatoa mchezoni wachezaji wa Simba. Kwa namna ambavyo Simba hivi sasa ilivyofikia, unaona hili likienda kuwaathiri moja kwa moja wachezaji wa Simba na hila za Waarabu?
Hapana, Simba hawezi kuathirika kwa mambo madogo kama hayo, masuala ya kuwasha moshi, moto na vitu vingine, si masuala ya kuwatoa Simba mchezoni. Washatolewa kwenye mchezo sana vitu vingi, licha ya hiyo kwamba kwenda kuwasha moto, lakini kuna watu wanawatoa mchezoni. Kama hivi skendo zinaendelea kwamba wanamtaka mchezaji wao Mpanzu, skendo zingine za magari 50 kwenda Mkwakwani Tanga, skendo zingine kama hizi zinaendelea sasa hivi kwamba labda hawatochezea kwa Mkapa, wanaenda visiwani Zanzibar kule Amani. Kwa hiyo kuna skendo nyingi za kuwatoa mchezoni, lakini hii kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyo master mchezo na mwalimu wao na kila benchi la ufundi la Simba ninavyoona kabisa wako timamu, wamefocus na ile game. Kwa hiyo naona hawatoki mchezoni kwa issue ndogo kama hii.
Kwani issue ya Mkwakwani nao kuwatoa mchezo Simba?
Of course ya Mkwakwani magari 50 kwa watoa mchezoni Simba, kwamba waonekane wao kwamba mchezo wao ndo umekuwa na mapokeo makubwa sana kuliko game ya Simba. Kwa hiyo watu wanatengeneza story. Nadhani kwamba magari 50 yameenda kweli kule. Kwa uelewa wako wa kawaida magari 50 yameenda Tanga?
Kwani wewe hujaona Instagram wewe?
Hakuna magari 50 yaliyoenda. Mimi nimeona kwa watu wameposti magari kama sio matatu manne basi.
Jangwani ukufika kuwaaga wezio.
Jangwani mimi nimeenda lakini sijaona magari 50. Nimeona magari matatu manne. Magari 50 sio swala dogo hilo. Magari 50 unafunga msafara kabisa yani. Hata msafara wa rais wenyewe magari 50 hayafiki. Yaani ile issue imetengenezwa tu kwa sababu kutoa mchezoni watu wa Simba, lakini na ni issue ndogo sana kwa watu wa Simba. Wanaimudu na iko ndani ya uwezo wao.
Unamwona mnyama leo akifunga bao ugenini?
Of course kwa mbinu za mwalimu akiweza kuswitch vizuri kipindi cha kwanza mpaka dakika 70 65 hivi, naona anaenda kufunguka, namuona Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis wanaenda kutengeneza mashambulizi ambayo watashindwa kumudu kuzuia wale jamaa. Kwa hiyo wakiweza kuswitch vizuri, naona Simba akishinda goli kipindi cha pili dakika za mwishoni.
Unamwona mnyama akishinda dakika za jisho.
Dakika za mwishoni Simba naona akishinda.
Unamwona nani anafunga?
Sijajua ni nani, lakini huu mpira ni mpira wa kimbinu, yoyote anaweza akashinda. Anaweza akashinda Kibu, anaweza akashinda Jean Charles Ahoua, yoyote, hata Shomari Kapombe. Kwa sababu ni mchezo wa kimbinu, sio mchezo wa kushambulia sana, ni wako ugenini. Kwa hiyo kama wako ugenini, ni mchezaji yoyote ambaye atapata nafasi ya kufunga anafunga. Hakuna mtu maalum ambaye anatakiwa afunge.
Hivi.